20.
Ala.
Na Mama Adagala, hawa watoto wako constituency yangu, lakini ni neighbor yako pande hiyo. So saa ile unachunga hao, hata wewe unachunga hao na pande hiyo pia. So saa hizi tunaelekea kuwa mwisho, lakini kabla hatujafika mwisho kabisa, tunaleta mama wa karibu na sisi. Kaunti gani iko karibu na sisi? Ni wapi? Vihiga County. Mnataka kumsikia mama wa Vihiga? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mama Adagala.
Ati anaitwa nani?
Mama Adagala.
Beatrice Adagala. So akuje. Haya, due to public demand, Beatrice Adagala karibu.
Asante. Wamama hoye! Wamama hai! Wazee mko? Jenzi mwa. Mko wazima? Mbawaramu? Mlembe? Jamge tugu? Mko wazima? Nawapenda sana watu wa Aldai kwa sababu nyinyi ni majirani zangu. Aldai na Vihiga ni boma moja. Si namna hivi? Kuna mwenye anapinga kweli? Wacha nione wale mnasema mnapenda Maryanne, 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 Maryanne 10 bila break. Ai, Maryanne, hao watu wanakupenda. Na wacha nione wale wanasema Ruto ni 10 bila break. Tingisheni kabisa, tingisheni ile ya Moi kabisa. Dunia itingike. Sinajua namna hivyo. Si mlijua earthquake kilitokea hapa Vihiga? Earthquake kilitokea hapa Vihiga na mpaka William Samoei Ruto akawa rais. Nani alileta hiyo earthquake? Anaitwa nani? Wacha nisikie nduru ya Musalia Mudavadi. Kuna mwenye anapinga? Mimi ni msichana ya Mudavadi na tena mama ya hiyo county. Naitwa Adagala na incoming governor, Mungu akipenda 2027. Mtasaidia mimi? Mtaambia majirani zenu hapa? Mtaambia Adagala anatosha? Mtasema hivyo? Jipigieni makofi. Huyu Maryanne wenu, kwa nini hii mnaona Kenya mzima imefika hapa? Kenya mzima imefika. Hawa wamama ni watu wa amani. Wamama wamekuja kutangaza amani. Na tunatembea counties zote, constituencies zote tukitangaza amani. Tukitoka kwa amani tunaenda kwa maendeleo. Si amani na maendeleo ndio inafuata. Tunafuatisha na nini? Maendeleo. Na si maendeleo ndio hii. Si mmeona kuku hapa? Mmeona kuku hapa? Kama kuna fujo kuku itakuwa hapa. Mmeona kondoo? Mmeona ng'ombe? Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo? Pigeni mama yenu makofi. Huyu mama tulienda na yeye kwa ofisi nyingine. Huyu mama mimi naongea yangu ya Vihiga nikaongea nikamaliza. Yeye alipofika wakati yake akasema yeye anatoka Aldai na amekuja kudai mali ya Aldai. Mnasikia hiyo maneno? Anatoka Aldai na amekuja kudai mali ya Aldai. Anawapenda ama hawapendi? Anawashughulikia ama hawashughulikii? Kama angeshughulika tungekuwa hapa. Huyu mama ni tano tena.
Na kama kuna mtu mwingine anamezea hii kiti, mwambie bado. Mwambie huwezi pata promotion na tena unarudi hapa, urudi hii kiti ya wamama ya jikoni, utatoka hapa useme unataka MCA. Kunaendanga hivyo? Kunaendanga hivyo? Si unaenda ukienda? Nataka na amekuwa woman rep Vihiga term mbili. Sasa si ninasonga mbele. Na nikisonga mbele naenda wapi? Nikienda kama na tena nitarudi kudai tena huku chini. Ishindwe kabisa. Meriani amekaa ngangari. Mama anatengeneza breakfast. Mama anatengeneza lunch. Mama anatengeneza supper. Nani kama mama? Pia pale pengine si mama anatengeneza. Mama analinda hapo. Mama anafanya kila kitu. Nani kama mama? Vijana wetu, wazee wetu tunawapenda. Ile kiboko mimi nataka muwe mkipatia kina mama. Ha? Kama wewe ni mzee ama wewe kijana umeoa, ile kiboko mimi nataka muwe mkipatia kina mama ni kiboko yenye mtakuwa mnafanya tu mwa, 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 mwa. Mnafanya aje? Mwa, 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 mwa. Hiyo ndio kiboko mimi nataka muwe mkipatia kina mama. Si namna hivyo? Na nyinyi wa mama mna reciprocate na the same kiboko. Sio kulima mama ngumi, sio kukata mama kichwa, sio kupiga mama teke na mangumi. Si namna hivyo? Hiyo tunaita gender based violence. We must stop gender based violence. Tupende. Wamama ni watu wa kupapasa. Bibi ni mtu wa kurembesha. Mzee ni mtu wa kupikia mandazi, mayai, samaki, maini fry na chai. Si namna hivyo? Na mzee na wewe unaimba tu unasema nani kama mama? Upendo wa nyumbani. Si namna hivyo? Mtafanya hivyo wazee? Mtapenda wamama? Wamama mtapenda wazee? Mtapenda hao? Sitasikia vita kwa boma. Na mkijaribu, ukiona akikuchapa kidogo, nimejenga nyumba ya gender based iko pale Bokoli Vihiga, unakuja hapo nikuweka hapo wiki moja, alafu mimi nakupatia kihinda, ingoho, inyama na unga, unarudi kwa mzee yako. Si namna hivyo? Si namna hivyo? Mnanihakikisha? Hiyo ndio jambo tumekuja naye. Jambo la mwisho, kuna mosquito. Mnajua mosquito? Wanahitaji mosquito kwa Kikale Isuna. Kuna wanaita tu kama maragoli, kama matiriki Isuna. Isuna ikikuja, suwa umelala unasikia Isuna hapa zii. Unachukua nyundu unapiga nayo. Unachukua nyundu. Aka kasuna tulitwanga kitambo, kakaenda chini. Aka kanaitwa ligiji. Sikataendelea kuimba tu zii bila nguvu. Sikako tu uko nje. Unajua alichaguliwa bunge 2017 kama mimi. Yeye ndiye one term MP. Sasa alikuwa one term MP. Saa hii kijana yetu hapa William Samoei akamhurumia, akampatia deputy president. Mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nakaa tu nalala na nyamaza, naimba tu Yesu wa Inyanza, Mwami wa Inyanza, Chajira Mbore, Yesu wa Inyanza, yarunga likobi kumsalaba. Anayeparaza, Mungu linda huyu kijana Ruto, amenipa UDP, alafu ni hii mosquito inataka kutupigia makelele. Tutakubali hiyo? Tutakubali? Si mosquito tufanye tu hivi na karatasi isonge huko. Tusiendelee kuongea juu yake. Si namna hivyo? Tumwambie Ruto 10 bila break. Sisi hatuna mambo mengine. Na watu wameongea hapa. Huyo mbunge mwenye anajifanya ati ionekane serikali ni mbaya. Si mnaona vile wanafanya serikali kuwa mbaya? Huyo mbunge sisi tunasema Parliamentary Service Commission, Commissioner Faith mko hapa, huyo mtu bili yake alipe na yule girlfriend yake walipatana na yeye kwa kahawa. Si namna hivyo? Alishindwa hata kulipa hoteli mpaka anapeleka MCA mzima kwa kahawa. Ashindwe kabisa. Ashindwe kabisa. Mbole. Kundu kusilo. Kabisa kundu kusilo. Kumkula MCA mzima Mukhana yaniha, mukhana wiligondo, gubukura guhira mukahawa. Mauna kukanyaga. Sikuli kuingwa. Sikuingwa. Kushindwa kabisa, si ndio? Hiyo ndio sababu ya watu huyu mtu anatembea nao. Anataka kuleta shida hapa Kenya. Sisi tunasema washindwe, washindwe kabisa, na sisi tutatembea Kenya nzima, sisi akina mama tukihubiri amani. Sasa magasi. Simugase. Kabisa no. Na wale watoto wangu wale walimesheza hapa Isukuti, Marianne amewapatia mkate ya 20,000 na mimi kama jirani naongezea 10,000. Mungu atubariki. Asante sana.
Unaona huyu ni jirani mwema. Tuendelee kuwa jirani hivyo, si ndio? Sawa sawa. Mimi nataka kutembea na yeye ndiye anifunze hiyo Kiluhya kidogo. Kwa sababu nyinyi mmekataa kunifunza. Ama nani atanifunza? Huyu Jane. Jane amekwisha hesabu. Hawezi fanya hiyo. Si angekuwa amenifunza saa hizi. Kabla hatujamaliza, unajua usipoita Gen Z mambo inaharibika. Na mimi sitaki kusalamiwa na Gen Z. Kabla hajanisalamia mimi nataka kuwasalimia leo. So tuanze na Gen Z msichana wetu. Wapi Gen Z msichana? Bridget, karibu. Dakika moja tu uwaongelesha wananchi.
Nami nichukue fursa hii niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami ninashukuru kwa kuwa nimeitwa hapa, nimeona mama maridadi. Ninafurahia kwa sababu mama yangu akiniita kuongea katika eneo hii ambayo naona mama maridadi, si mimi nafurahia. Nani kama mama? Kwa majina mlivyosikia ni Mkoshi Bridget, sitaki niwacheleweshe sana. Omukhana mutichi, omukhana mkobe khula Ichebara. They call it Aldai, I call it home. They call her Marianne, I call her mom. Ningependa kuzungumza maneno ya kiafya kidogo. Personally naitwa Mkoshi Bridget, napenda kuzungumza sana sana maneno ya HIV. Nazungumza maneno ya HIV. Personally, nataka niwaambie ya kwamba HIV iko. Tukiona data ya 2023 to 2024, nilisikia roho yangu inahuzunika sana kwa sababu data ya new infection 15 years to 34 ilikuwa ni 16,600 new infection, HIV infection. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nyinyi hamuongelei hii maneno. Mnaweka hiyo maneno inakuwa ni siri. Mbona tusiongelee kila mahali? When you want to stop HIV, we just must talk about it everywhere. Tutastop lini kama hatuongelelei? The same same GBV tukitaka kuimaliza lazima tuiongelelee.
Yes.
Ndiposa tuko hapa tunafanya nini? Tunaiongelelea. Mimi sitaogopa kusema I'm not even ashamed that I'm HIV positive. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi. Saizi na miaka 25. Lakini nashukuru Mungu, watoto ambao mnazaa wenye wako HIV negative, pia wangu wako HIV negative, hana virusi vya ukimwi. Na nashukuru pia kwa sababu pia baba yake ako negative. Ni nini inanifanya ni pia na mimi nisishukuru kutembea na kina mama maridadi kama Marianne? Mimi nina mama maridadi ambaye ni Marianne, ambaye ni mama mzazi. Na pia nimeona hapa mama mlezi, Mama Beatrice Adagala, kwa sababu ninashinda Mwembe kila mara. Huyo ni mama yangu kule Mwembe Health Center. Mnaona natembea na mama maridadi? Nani kama mama? Sitaki niwachoshe sana. Mimi nasema hivi, Mama Marianne, usitishwe, usibabaishe, kwa sababu wewe ni simba jike. Simba jike akiwa mbele akisikia mbwa akibweka, anageuka kweli? Hawezi geuka kwa sababu anajua hao ni mbwa wadogo wadogo wanabweka. Usigeuke na usitishwe. Sasa mama, kabla sijakaa, ninakuomba tu nisalamie Mama Esther Passaris, kwa sababu huwa nikiona kitambo kitambo naona yeye kwa mtandao, ninaona yeye na najua ni mwanamke bomba.
Haya, Esther, in public demand.
Katika kitabu cha Esther mlango wake wa 4 mstari wa 16, Esther naye akaambia Mordekai ya kwamba nitaenda kwa mfalme nikiangamia na nifanye nini? Na niangamie. Nami nitaenda kwa Passaris, ni kama nikuangamia nitafanya nini? Nitaangamia, najua sitaangamia. Thank you, mommy.
Wow, tupige makofi, tupige makofi Bridget. Leo Bridget amesikia ako nyumbani, si ndio Bridget? Asante, asante, asante sana.
Sana, ninaomba kuketi.
Thank you.
Kwa heri.
Asante, asante, asante. Tupige makofi tafadhali. Unajua mtu mwenye ako na hiyo.
Ukimwi ama virusi vya ukimwi, hakuna hawezi kuja hapa mbele akiongea, lakini huyu mama ameongea na ametuambia tusi.